Mtazamaji, kutoka Mwingi hadi Samburu, wafugaji wa nyuki katika kaunti ya Samburu wanaiomba serikali yao kuwapa msaada wa vifaa vya kisasa ili waweze kufuga nyuki hao na kupata manufaa zaidi. Wamegundua kwamba asali iko na dhahabu kiuchumi, lakini shida ni kwamba hawana mbinu za kisasa. Hata hivyo, shirika moja la kusimamia chemichemi za maji hata hivyo limejitokeza na kusema kwamba liko tayari kujiunga na wadau wengine ili kuweza kusaidia baadhi ya wakulima japo kwa kiduchu. Kaimu meneja wa General Water Towers Agency Julius Tanui alisema kwamba wako tayari kushirikiana na serikali katika kaunti hiyo ili kuwapa vifaa hitajika katika ufugaji huo wa nyuki.
Wakikuja wanarudi chini wana.
Alisema tunataka training about 5,000.
Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaweka pale chini. Sanduku moja ilikuwa inatutolea 20 kgs ya asali. Alafu tulikuwa tunauza tu locally, lakini wakati Samburu Beekeepers walifika hapa wakatusupport, ikawa sasa tunapata pahali pa kwenda kuuza pale, zinakuwa refined. Kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumekuwa na hiyo shida mingi mpaka tulikuwa tunataka hata sisi nini yetu ya kuprocess asali. Sasa tulikuwa tunaona inatoka kwa wingi, na asali yetu is the most of the best asali, ni organic.
The first honey to have been exported to UK in 1952 was from this particular region. And why? It's because of the quality of the honey that comes from this particular forest. That is the reason why their honey is one of the best honey in the country.
As we talk, we have about 3 cooperatives in Samburu County dealing with honey. Now what we want to do is to see the possibility of us exporting our honey outside Samburu County, because this market in Samburu County is no longer enough.